Mama ambao wanachuruza wanabeba vitu mkichwe. Kwa hivi tuko tunawakusanya kumi kumi, tunawapatia mafunzo, tunawafuatilia sisi peke ili tuone wanaendelea. Tukiwafuatilia sisi peke tunaweza kuwapatia mikopo. Sisi peke tunawafuatilia na tunawaavalize, wanatumika chini ya jina yetu, na hapo wanakuwa huru kufanya biashara. Hakuna mtu alizaliwa ni maskini. Kila mtu alizaliwa Mungu alimpatia mali ndani yake, na ile mali ni weye kuitumia ili ipande. Kuzaliwa katika familia ya kimaskini sio tatizo, lakini kukufa maskini ndio tatizo.
Naam, barabara kabisa. Hujambo ndugu mtazamaji wetu mahali popote ulipo. Hii ni idhaa yenu hodari Peace International TV au PI, ambayo inawapasha vipindi mbalimbali vya kuelimisha, kukuza vipaji tofauti na kuwaletea wasanii na wanasanaa mbalimbali. Tunawashukuru sana jinsi mnavyozidi kuamba nasi 100%. Mubarikiwe muno. Kwa sasa tunakwenda kuzungumzia swala la ubidhaishaji au ujasiriamali kiujumla kiukanda hapa nchini Burundi, na tuko pamoja na mchungaji Mubigaro Simbi Thierry, raia wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambaye anafanya mambo mengi tofauti hapa nchini Burundi. Ndiye mgeni wetu wa rasmi, nimkaribishe Mubigaro Simbi Thierry, karibu sana.
Asante, asante.
Kabisa, wewe ni mchungaji, unaweza kutuambia mambo mengine kuhusu unayoyafanya hapa nchini Burundi?
Ndiyo, mimi ni mchungaji. Ninaongoza kanisa na pia mimi ni entrepreneur. Tuko na kampuni ambayo tumeanzisha hapa. Tumetumika na ile kampuni inafanya mambo mengi. Inaitwa kwa jina la Simbi Company. Na Simbi Company iko na trois départements. Département ya kwanza ni département ya industrie. Ina produire ma savon, ina produire pia inafata na patisserie, ma gâteau na mambo ingine. Na département ya pili ni département ya service. Tuna servir, tuko na service traiteur, tuko na service pour les expatriés, tuko na malocation, tunafaa malocation ya magari, ma matériel événementiel, tunafanya marketing. Hiyo ni département ya pili. Na département ya pia tuko na pompe funèbre. Na département ya tatu ni département ya coaching et consultance. Donc tuna coacher watu, na ile coaching et consultance tuko na deux niveaux, tuko na trois niveaux. Niveau ya kwanza ni premier degré, ni wale watu ambao hawajawahi fanya kitu. Donc wa vijana hawajawahi churuza, walisoma lakini hawajawahi churuza, wengine hawakusoma. Sisi tunawakoche, tunawaingiza mu domaine ya pratique juu ya business, juu ya entrepreneuriat, tunawakoche na tunawafunza kwa muda mdogo, na Mungu anasaidiaka wale watu wanafahamu na wanaanza. Na kikundi cha pili ni kikundi cha wamama ambao wanabebaka vitu mbarabara, wanachuruza mbarabara, les commerçants ambulants. Wale wamama tunawakoche, tunawaaccompagner kwa ajili wafikie ku réussite. Na kikundi cha tatu ni kikundi cha wa entrepreneur, kikundi cha wa homme d'affaires. Donc kikundi cha wa homme d'affaires ni mtu wote anafanyaka biashara mais anania penda ajiameliore. Tunamfanyia plan ya mzuri na tunamkoche mzuri kwa ajili ya amélioration. Pale tunafanya coaching kwa ajili ya domaine fulani ya biashara.
Aha, asante sana kabisa. Tumesikia kwamba baadhi ambayo mnayafanya kuna entrepreneurship au ujasiriamali, kwa Kifaransa entrepreneuriat. Kabisa, asante. Hili swali ndilo ambalo tunakwenda kulizungumzia hasa. Wanaposema sasa ujasiriamali huwa wanamaanisha nini?
Ujasiriamali manake mkifaransa ni entrepreneuriat. Bakisema huyu mtu ni entrepreneur, manake ni mtu ambayo anaunda kazi, ana créer kazi kwa ajili ya besoin fulani na kwa ajili ya intérêt. Donc ni vitu vitatu. Anaumba kazi juu ya kurépondre besoin yeko ndani ya environnement na kwa ajili apate pia faida. Ndio ule wanamuita ni entrepreneur.
Na hiyo ndio maana ya mjasiriamali kwa ujumla.
Ndio.
Sasa wanaofanya biashara ya rejareja tunaweza kusema kwamba na hao ni wajasiriamali?
Bon, ina dépendre, inawezekana Mtu anenia kuwa anafanya biashara ndogo, lakini ni biashara yenye yeye peke alijiumbia. Na alijiumbia biashara. Kwa mfano, mtu anaumba savon wala anaumba savon fulani, anasema hii savon yangu naiumba itakuwa na sukula viato. Ule ni entrepreneur juu aliumba kitu. Maana yake ba entrepreneur wote ni wa commerçant, lakini wa commerçant wote sio wa entrepreneur.
Kivipi? Unaweza kutoa maana?
Piko mtu mwenye na capacité tu ya kuchuruza, ana capacité ya kuumba, haezi kudétecter besoin yenye iko ndani ya soko. Mais anenia churuza, una produire kitu unampatia na churuza. Entrepreneur anaoka na produire, ana répondre mu besoin ya population. C'est ça l'entrepreneuriat.
Lakini yule ambaye anafanya biashara, mfanya biashara, sio mjasiriamali kwa ujumla.
Ule mwenye anafanya biashara, ule ni mchuruzi, anachuruza mambo ambayo mjasiriamali amefanya. Ule amechuruza, donc anatembeza maono ya mjasiriamali.
Kabisa.
Kwa mfano, tunakamata mfano mtu anatengeneza alitengeneza plafond, tukamate mfano yenye iko chini. Entrepreneur anatengeneza mikate, anasema nataka ni produire mkate, kama vile sisi tuko na production tuko tunatamani tutie msoko ya mikate. Mikate inatengenezwa na maragi na nyama. Unaona? Bon, senye tunatengeneza ile mkate, si yenye tunaiumba, tuliifikiri, tukaiétudier marché, tukaitengeneza, alafu tunatafuta sasa bagrossiste. Bale bagrossiste wanakuya, wanarangua, wanaenda churuza. Wale sio wa entrepreneur, hawakurépondre mu besoin, lakini balitembea mu maono ya entrepreneur.
Sasa kiukanda, unaona wajasiriamali wana msimamo upi au hali ikoje kwa ujumla?
Wajasiriamali kwa ujumla wiko na mshimamo ya mzuri wakati yenye wanafanya kazi kwa ajili ya kurépondre mu besoin ya nchi.
Ukitazama kama nchi za Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi na Rwanda, wote wako kwenye msimamo mmoja.
Bon, wote awiko kwenye mshimamo mmoja kwa sababu awiko mahali moja. Environnement yabo banafanya kazi moya, lakini abiko mu environnement moya na production yabo haiko moya.
Kwa nini wanasema kwamba kama nchi za Kenya, Tanzania, Uganda, wajasiriamali au wafanyabiashara wako kwenye hali ya juu, mwenendo wa hali ya juu?
Ndiyo, ile ni swali nzuri kwa sababu l'entrepreneuriat inatembea pia na mafacteurs mingi. Facteur ya kwanza, Kenya, Uganda, Tanzania ni mainchi kwanza hazijawahi kuwa ndani vita. Kama zilikuwa na vita ni zamani, mais hazijawahi kuwa ndani vita. Ni nchi ziko stable. Ile ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni nchi ambayo ni mainchi zilijidévelopper par rapport na kukosa fuyo mwinchi. Alors pale mtu akiunda business yake ni rahisi sana isonge mbele par rapport na hizi mainchi zetu. Ukiunda business inakubidi usomeshe watu sana, kwa maana watu waliishi miaka mingi ndani ya vita. Hiyo nayo ina affecte facteur ya entrepreneuriat mu environnement yetu.
Sasa changamoto ambazo zinazowakabili wajasiriamali ni zipi?
Bon, changamoto kubwa ambayo iko ni environnement.
Mazingira.
Environnement, mazingira aielewi zaidi juu ya entrepreneuriat. Unenia unda kitu kyako, lakini mazingira ielewi biashara hiyo, inakuya kukamata kwa bure, natamani uifanye kwa bure. Ile ni changamoto kubwa. Na ya pili, wanakosa support. Donc watu ambao wanafanya wanaanza kitu, inabidi wapate watu ambao watawasapoti kwa ajili waendelee zaidi. Mais malheureusement mu mazingira fulani fulani, ukianza kitu, ile ile entourage yako inakutirer vers le bas na unajikutanisha unaanguka kama una moyo ya kusonga mbele, ya kuvumilia na kuna kusonga mbele.
Lakini mchungaji Mubigaro Sempitieri, mtu anaweza kujiuliza, wewe ni raia wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini unaendesha kazi yako hapa nchini Burundi. Kwa nini haukuweza kubaki kule kwenu na uweze yani kusaidia raia wa Kongo kabisa?
Bon, en fait, Sisi tuko kweli, tuko raia wa Kongo, lakini sisi watate yetu walikuya mapema hapa. Tate yangu alifika hapa mu 53, alikuwa mtumishi wa veterinaire, alikuwa nani fonctionnaire wa l'etat na alikufa hapa. Donc sisi tumezaliwa Kongo, mais Burundi ndio nchi tunazaliwa. Ile ni kitu kia kwanza. Kitu kia pili, mfanyabiashara ana kabila. Kabila yake ni biashara na pesa.
Lakini unatazama Kongo ni nchi ambayo ina migogoro tofauti ya kisiasa, sijui sekomoko mbalimbali, lakini na umaskini kabisa uko kwa hali ya juu. Kama we mjasiriamali, muko tayari kuleta suluhisho au ufumbuzi kwa matatizo hayo, na hivi muna fursa ya kwenda?
Ndiyo, lakini kila kitu kinaenda na muda.
Na muda.
Kila kitu ni muda, muda ni mwalimu wa kila kitu. Piko wakati tutaenda na tutasaidia na tutafanya kazi kubwa. Mais muda haiyafika.
Kabisa. Sasa njia mbadala au mikakati ya kujikwamua kiuchumi na kuendeleza biashara ya wajasiriamali ambao wanakumbana na matatizo tofauti tofauti, hiyo mikakati ni ipi kwa maoni yako?
Bon, kwa maono yangu kitu kimoya, ba entrepreneur banapasha kukuwa tayari kujifunza kila siku. Kama ni kama wa joueur wacheza kabumbu, wacheza mpira, hata ukuwe Messi, unaona Messi iko na kocha mwenye anawaka na mfunza juu ya kabumbu kila wakati anapasha fika ku stade mutere ya majifunzo na anajifunza. Na hivyo hivyo kwa entrepreneur wanapasha kila wakati kukuwa na maassise yenye na bapermettre kujiépanouir kwa ajili ya création na kwa ajili ya kujifaire avancer na kuavancer nchi.
Lakini kuna wajasiriamali ambao wakianza kazi kwa muda kitambo tu wamefeli kwa sababu wameona kwamba wanapata hasara. Hao unaweza kuwaambia nini?
Ile inatokana na mambo matatu. Kitu cha kwanza, wakati walianza sazi moya hawakukuwa na business planning yenye iko précis. Kitu cha pili, balikosa coaching. Coaching, mtu wakati amefunzwa na iko na coaching, kila kazi inakuwaka na misingi, kila kazi inakuwaka na madimension yake, hatua zake.
hatua,
Wakati unaanza kazi unapasha jiattendre huko, unapasha kuwa na dimension tano wala ine yenye utapitia emo. Piko démarrage, mu démarrage ukingaliki naanza, hakuna mwana kujua, hakuna mwana kupatia confiance. Inalomba patience, inalomba kutumika sana, inalomba kufanya publicité sana, inalomba kufanya bruit juu ya kazi yako. Unaona? Donc hatua kwa hatua, démarrage, piko stabilisation, décollage, taille stable, piko donc piko mahatua ambayo mtu anapasha kufahamia juu aendelelee. Sa wa entrepreneur wengi wanashindwa kwa sababu wakati wanaanza wakiona wanakosa wateja wanapita wanaviacha. Or mu démarrage kila kitu inakuwa ni vigumu.
Lakini sasa kama hawa watu wanaofanya biashara ya rejareja hapo sokoni, unakuta hawana hata mtaji wa pesa nyingi sana, hao wanaweza kufanya mambo hayo kama ya coaching kivipi?
Oui, wale watu ambao wanafanya biashara sokoni, tuko na département inaweza kuwasaidia.
Huwa wanaogopa, wanasema hatuna pesa ya kutoa ili tuweze kupata hayo mafunzo.
Bon, piko macatégories yenye tunaifanya kwa bure kwa ajili ya kusaidia wafanyabiashara waendelelee. Tumesema kwamba wale wamama ambao wanachuruza wanabeba vitu mkichwe, kwa hivi tuko tunawakusanya kumi kumi, tunawapatia mafunzo, tunawafuatilia sisi peke ili tuone wanaendelelea. Tukiwafuatilia sisi peke tunaweza kuwapatia mikopo. Sisi peke tunawafuatilia na tunawaavaliser wanatumika chini ya jina yetu, na hapo wanakuwa huru kufanya biashara.
Tangu sasa mnaanza hiyo kazi hapa nchini Burundi, ni wangapi wamekwisha faidika kutoka kwenu?
Bon, ni wengi, ni watu wengi wanakuyaka kutulomba maconseils, na tunawasaidia, tunawashauri, tunawafanyia business planning ya mzuri, tunawafanyia mafiches de gestion ya mzuri, tunawafanyia vitu vingi na wanaenda na wanaleta ushuhuda.
Bila shaka kabisa, na najua kwamba kuna wengi ambao wanatufuatilia lakini wanatamani kuwafikia ili waweze kupata mafunzo kutoka kwenu. Ni kipi ambacho mnaweza kuambia au anwani au address yenu?
Vraiment tunawasalimu wateja, tunawasalimu wa ndugu, mkaribie. Ni adresse yetu sisi iko hapa kwa Venera ku Tokyo Business Center, troisième niveau B309. Hapo mkikuya mtatupata, biro yetu inakuwa wazi kila siku, wala katika simu munatutafuta kwa 61 69 40 26. 61 69 40 26, munatutafuta, mtatupata na tutazungumza zaidi.
Hamna email?
Email iko, email ni thierrysimbi07@gmail.com. Ndio.
Basi nikushukuru sana mchungaji Simbi Thierry kwa kuweza kutupatia maelezo zaidi kuhusu ujasiriamali. Basi neno la mwisho kwa wafuasi wetu wa PITV hata na wengine kwa ujumla, unaweza kuambia nini?
Ndiyo, tunashukuru sana wandugu, Mungu awabariki sana. Tunaenea kuwapatia moyo, kuwaambia kwamba hakuna mtu alizaliwa ni maskini. Kila mtu alizaliwa Mungu alimpatia mali ndani yake, na ile mali ni weye kuitumia ili ipande. Kuzaliwa katika familia ya kimaskini sio tatizo, lakini kukufa maskini ndio tatizo. Donc unapasha kujikaza uziziririshe katika vipaji ambao Mungu alitia muweye, ili ile vipaji vigeuke pesa, ili uishi na familia iishi na nchi ifaidike. Mubarikiwe sana. Karibu kwenye Simbi Company, iko hapo kwa Venera mu troisième niveau, bureau B309. Karibu, tutazungumza zaidi, tutawasaidia zaidi. Sisi tunafanya maservisi mingi, tuko na service traiteur, tuna organize mafete, tunafanya maservisi mingi hapa, tuko na coaching, tuko na masavon za kusukula magari, za kukoga nazo, tuko na patisserie, magato tuko nazo. Vraiment tunawakaribisha sana. Mungu awabariki.
Asante sana mchungaji Mubigaro Simbi Thierry kwa jinsi umeweza kuja hapa. Tunatumai kwamba wakati mwingine tukikupatia mwaliko utaweza kuja.
Asante, niko tayari.
Naam, barabara kabisa, wafuasi wetu, watazamaji wetu wa PITV. Huyu alikuwa ni mchungaji Mubigalo Simbi Thierry, raia wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambaye amekuwa akituambia mambo mengi kuhusu ujasiriamali na jinsi ya kujiendeleza kiuchumi na kujikwamua kiuchumi. Mimi ni Moses Angelo, nimshukuru sana mtengenezaji wetu, huo ni Mari Foden Pro ambaye ameweza kutuletea mambo mbwembwe kabisa hapa. Muendelee kuwa mbaamba nasi 100% na kusambaratisha kipindi hiki. Bye bye.